Waziri wa Ardhi, Kazi za Umma, Nyumba na Maendeleo ya Mjini, Alice Wahome, amefichua kwamba wanalenga kukamilika kwa angalau nyumba 200,000 chini ya mradi wa nyumba za bei nafuu ifikapo Februari mwaka ujao. Amebainisha kuwa kufikia Februari mwaka ujao, nyumba 200,000 za bei nafuu zitakuwa zimekamilika na anatumai kuwa idadi hiyo itaendelea kuongezeka wanaposhirikiana kwa karibu na sekta ya kibinafsi ili kuhakikisha kwamba Wakenya wanazinunua.
And therefore, our target for 200,000 units is likely to be achieved by about February for within the year. Of course, we are funding our work with the Affordable Housing Levy, and the amount that we are collecting, the public is aware they are paying us, people with pay slips. So far, it's about 63 to 65 billion Kenya shillings per year. And it's a space that we should encourage and support. This, I have reached 40 counties so far. We intend to be in all the 47 counties so that the plan and the minimum in a county will be 220 units. I say minimum because we also have planned such that every constituency will have at least a minimum of 220 units NCA. But artificial intelligence makes it easy, efficient. It's technology that reduces also in terms of costing, in terms of accessibility, in terms of enabling the designs. Before we were using pen and a ruler. But if now you are using artificial intelligence, you are likely to be faster, to be better, to be sharper, and therefore I expect that even the work will
Akizungumza wakati wa kongamano la kimataifa la utafiti wa ujenzi na maonyesho huko Shanzu, kaunti ya Mombasa, katibu wa baraza la mawaziri amesema mkutano huo umekuja wakati mwafaka kwa sekta ya ujenzi kukumbatia akili ya bandia ambayo ina uwezo wa kuleta mabadiliko na uvumbuzi wa kimsingi katika mchakato wa ujenzi. Maoni yaliyoungwa mkono na idara ya serikali ya kazi za umma PS Joel Orumonang, ambaye amebainisha haja ya kukumbatia utofauti na kufungua fursa mpya katika sekta hiyo.
Madam CS, as the construction industry continues to advance, embracing diversity is not just essential, it is strategic. And by providing diversity and inclusion, the construction industry can unlock new opportunities, overcome challenges, and build a more resilient and prosperous futures for all stakeholders.
Nikiripotia runinga Fix, jina langu ni Jane Dama.
FIX TV, we can fix it.